وبركاته.
Alaikum salam.
نحمده ونصلي ونسلم على رسول الله الكريم. يقول مولى تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. ويقول الله سبحانه وتعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا قال إنني من المسلمين. ويقول نبينا محمد المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: وجبت محبتي للمتزاورين فيا والمتجالسين فيا والمتبادلين فيا والمتحابين فيا، au kama qala alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu wapenzi watukufu, jambo la kwanza tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na hisani zake kubwa kwa wanadamu, kwa walimwengu wote kwa ujumla. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, ukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu huwezi ukadhibiti, huwezi ukazimaliza. Neema za Mwenyezi Mungu, ndugu zangu wapenzi watukufu, kwa mukhtasari ziko za aina mbili. Kuna neema inaitwa ne'matu ar-rububiyya wa ne'matu al-uluhiyya. Kuna neema inaitwa ne'matu ar-rububiyya. Mwenyezi Mungu ni Rabb. Rabb manake muumbaji, mlezi na mwenye kucontrol kila kitu. Kwa hiyo kwa sababu yeye ndo kaumba na yeye ndo mlezi, atakiendesha bila ya kujali kikoje. Hizo neema tu rububia utakuta hizo Mwenyezi Mungu anagawa kwa wote. Hizi zina taalluq, zina uhusiano na mambo ya kidunia dunia haya. Utakuta tajiri anaweza kawa Muislamu, tajiri akawa kafiri na kadhalika. Hata inaonyesha kihistoria wale waliotawala katika dunia hii wakawa watawala wa dunia nzima walikuwa wanne, kati yao wawili Waislamu, wawili makafiri. Katika Waislamu Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam pamoja na yule Sakandar Dhul-Qarnain, katajwa mpaka surati Al-Kahf. Hawa walitawala dunia nzima. Upande wa makafiri Namrud pamoja na yule mwenzie aliyokuja baada yake anaitwa Bakht Nasr. Sasa hizi zinaitwa neema rububia, huwa anagawa kwa wote. Lakini katika hizi hakuna vipimo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukusanyia hivi akakupa hivi labda ndo kakupenda. Haina vipimo, wala huwezi kumpima mtu, yule mashaallah, wale ndio walopendwa waliojaliwa na Allah wale wana. Hapana. Neema rububia Mwenyezi Mungu anagawa kwa wote. Tena anaweza kufanya akatengeneza mazingira ya ajabu. Tamutu fil usudi, tamutu al usudu fil ghabati jua au jaa. Simba pamoja na usimba wake anaweza kafa porini huko, tena yuko porini na yeye ndo anaitwa manake malakul al-ghaba, yeye ndo ufalme wa pori kule. Lakini tamutu al-usudu fil ghabati jua, huko huko porini simba anaweza kafa njaa, Mwenyezi Mungu akiamua kumgeuzia kibao. Walahmu dhani taakuluhu al-kilab, na nyama ya kondoo yule mwenye kunona wakawa nakula mbwa. Wa abdun qad yanamu ala harir, na abdu mtwana mtumwa asiyokuwa na nasabu yoyote, hajulikani hata alikotoka. Qad yanamu ala harir, kwenda kalala kwenye vitanda vya harir ambavyo ina thamani kubwa. Wadhu nasabin mafarishu turab, na mtu mwenye heshima zake na mwenye nasabu zake, hata mwenye kutambuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafarishu turab, akawa analala kwenye mchanga chini, analala chini. Kwa hiyo hivi sio vipimo, bali wakati mwingine hii dunia kupewa pewa inaweza kuwa alama ya Mwenyezi Mungu kumghadhibikia na kumkasirikia mja wake, inaweza kuwa vile vile. Maana katika kaifiyatul ata, Mungu kakupa vipi? Hal a'taka wa huwa radun anhu au anka? Yeye Mwenyezi Mungu yeye kakupa hali ya kuwa amekuridhia au kakusukumizia? Naweza kuwajibwa liko mlangoni hapo kelele, uone kero hapa kaliki, imekuwaje hatusikilizani? Hebu nirushieni fupa. Jibwa limerushiwa fupa, limechukua fupa, limefyatamkia, limefurahi, hilo limeondoka mlangoni. Sasa kapewa lile fupa kwa kukirimiwa au linafukuzwa mlangoni?
Nasemaje mashekhe wangu? Wakati mwingine Mwenyezi Mungu mtu anaweza kumpa dunia namna hiyo. Haya, haja kwa dunia hilo chukua. Toka hapa. Falamma nasu ma dhukiru bihi, waliposahau wakaacha kabisa yale walioambiwa na Mwenyezi Mungu, wakaielekea dunia. Fatahana alaihim abwaba kulli shay, niliwafungulia mlango wa kila kitu, milango ya kila kitu. Si haja yenu dunia, haya hilo chukueni. Hata idha farihu bima utu, mpaka walipochekelea kushangilia vile walivyopewa, akhadnahum baghata, nikawatia mkononi. Fa idha hum mublisuna, wakabaki kuhata hata. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la takhbitu fajiran bi ni'matin qat, msimuonee donge fajira, mtu muovu, mshenzi mmoja, tapeli mmoja mzuri sana, fisadi mmoja mzuri, bi neema, kutokana na neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu, simuonee donge. Innaka la tadri ma huwa laqin ba'da mautihi, kwa sababu wewe huelewi janga gani linamsubiri baada ya kifo chake. Fa inna lahu inda Allahi qatilan la yamut, Allah amemwandalia huyo muuaji asiyekufa. Wauaji wote hapa duniani wataua we, mwisho atakufa. Hitler kaua wangapi? Lakini mwisho wake nini? Lakini huyu Mwenyezi Mungu amemwandalia qatilan la yamutu, muuaji asiyekufa. Muuaji asiyekufa mnamjua ni nani? Annar, moto. Moto unamalizika. Kwa hiyo hiyo neema tu rububia, neema hizo ukipewa mali, ukapewa hiki kizuri kile, rububia Mungu anamwaga, hajali. Lakini kuna neema ndugu zangu inaitwa neematul uluhiyya. Hiyo Mwenyezi Mungu haitoi ovyo ovyo tu. Waja wake wema, wale walioangaliwa na Mwenyezi Mungu kwa jicho la rehma, waliopendwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo inaitwa neematul uluhiyya, kama vile neema ya iman, neema ya dini, neema ya Uislamu, neema kubwa ndugu zangu na wapenzi watukufu. Hivi kuna neema katika dunia hii itakayozidi Uislamu, mashehe wangu? Pata kila kitu katika dunia hii kama alivyopata Karun. Uislamu huna ulichokipata? Hamna. Kosa kila kitu kama alivyokosa Bilal radhiallahu ta'ala. Kaondoka hapa katika dunia hii mikono mitupu, lakini kaondoka na Uislamu. Nasemaje? Kapata ukakosa? Bilal radhiallahu ta'ala anhu siku moja kwa Madina pale alikuwa na sauti, lakini sauti yake kwanza haikuwa kali kiasi hivyo. Katika adhana alichaguliwa kama muadhin, alafu vile vile yule ni Muhabashi. Ashhadu inasemekana ilikuwa ikimshinda kutamka vizuri, alikuwa anasema ashhadu. Sasa ikapigwa shura moja nzito pale, shura kama bwana tumbadilishe muadhin. Kachaguliwa kijana mmoja mwenye sauti sababu kabisa. Kachaguliwa. Bilal kajikalia pembeni. Amehuzunika. Iwali kuwa anajua mtu kupokonywa amali fulani, ukanyimwa, ukanyang'anywa, ukapewa, yani ile taufiki ya kutenda matendo ya kheri inasababishwa na dhambi. Ya nuksi ya madhambi ndio inomfanya mtu awe bwege katika amali. Awe goigoi kwenye amali, awe mvivu mvivu kwenye amali, nuksi ya madhambi. Sasa tena Bilal radhiallahu ta'ala anhu, ile habari ilimhuzunisha sana. Adhana na yeye naye vile vile naenda na nyang'anywa. Sasa siku hiyo bwana, ilikuwa adhana ile alfajiri inapigwa ile, alafu kishachomoza alfajiri saa 7 naswaliwa. Sasa bwana ikapigwa adhana, watu wamekaa wanasubiri hiyo alfajiri yenyewe ichomoke, panasubiri pachomoke, panasubiri pachomoke, hamna alfajiri hachomoki. Masahaba anamuuliza Mtume, imekuwaje mbona tunalala mpaka mbavu zinauma, alfajiri hachomoki? Mara Jibril alayhi salatu wasallam ambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, imekuwaje huko duniani? Maana malaika wote huku huwa tunasubiri adhana ya Bilali, leo hapakuadhiniwa. Anasema imeadhiniwa, basi haikufika hiyo adhana yake, imeisha kwenye kichwa chake tu jamaa hapo hapo, huku hatujasikia sisi. Mtume akamwambia Bilal, ingia kazini. Kaoje kwangu. Akaipiga adhana, akamwambia habari ndio hiyo. Hakuwa na kitu, alikuwa na imani anatambulika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda peponi, mashekhe wangu. Anasikia sambamba Mtume anafanya utalii peponi, anakagua pepo, gwaride, malaika, kila kitu. Pembeni huko anasikia kuna mtu ta ta na ndara zake, anamuuliza Jibril, huu ni nani? Anaambiwa ni Bilal bin Rabah radhiallahu ta'ala. Huu ni Bilali. Bilali ni mwenye mwacha Maka kule huko? Akasema ndio, huyu tayari kashafika huku, jimwili lake tu limebaki kule, lakini roho yake iko peponi.
Anarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Bilal, wewe una amali gani unaoifanya wewe iliyokuwa kubwa mpaka nimekusikia uko peponi? Akasema Mtume Mwenyezi Mungu, unavyoniona mchana wa mchana niko mbele yako, usiku tuko pamoja hapa, sina amali yote isipokuwa amali niliyoishika haswa kwamba mimi naam, nikitengukwa na udhu pale pale bandika bandua, naweka udhu mwingine, na baada ya udhu huo huswali masha Allahu an usalia, ile kadri Mwenyezi Mungu anavyoniwezesha, rakaa mbili, nne, sita, kima cha chini hapo rakaa mbili, ndio hiyo amali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia amali hiyo hiyo ndio iliyokusababisha wewe umefunguliwa milango yote ya pepo. Sisi kazi yetu kusikiliza tu basi, na wewe fanya hivyo hivyo. Aludhu silahatul mu'min, udhu silaha ya mu'min. Kwa hiyo Bilal radhiallahu ta'ala anhu Mwenyezi Mungu kampa daraja hiyo. Anaambia Bilal, unafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba pepo hii hakuna yoyote atakayeingia peponi. Pepo, milango yote ya pepo imefungwa kwa mitume wote na nyimati zote kabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza Muhammad, alafu ummati wake, alafu anafuatia mitume na wengine na wengine na wengine. Lakini nikwambie wewe Bilal radhiallahu ta'ala anhu, wewe utaingia peponi kabla yoyote katika ummati Muhammad, kabla mitume wengine wote, lakini usishangae utaingia peponi kabla yangu mimi Muhammad vile vile. Kabla mimi Muhammad vile, kwa sababu ile farasi atakayempanda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda peponi, mkono wake wa kulia atakuwa Sayyidina Abubakar Siddiqi, hadithi sahihi, kushoto Umar ibn Khattab. Farasi wenyewe atakuwa kakamatwa ile kamba yake na Bilal bin Rabaha, yeye ndo anagonga mlango wa pepo, anaambia ni nani wa kwanza kuingia kabla mtume hapo?
Bilal hapa. Allahu Akbar. La ilaha.
Jamani, tumeelewana mashaka wangu? Kwa hiyo neematul uluhiyya, neema hii ya kuichunga neema ya Uislamu, mashaka wangu, chunga Uislamu wako, kuwa makini, jifaharishe kwa Uislamu wako, usikubali kudhalilika kwa kujidhalilisha. Sio kudhalilika, Muislamu hadhaliliki, anajidhalilisha yeye mwenyewe. Kwani ujidhalilishe? Waman ahsanu qawla mimman daa ila Allah, nani mwenye neno lililokuwa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko yule mwenye kulingania watu kwa Mwenyezi Mungu, wa amila saliha, akajitahidi kutenda matendo mazuri, wa qala innani minal muslimin, alafu mwenyewe akasema mimi ni katika Waislamu. Sasa innani minal muslimin ina maana tatu. Innani minal muslimin, mbele ya Waislamu wenzio wewe ukajiona Muislamu wa kawaida, ile kibri, kujiona, kujigamba, mie ndo mie, hamna. Innani minal muslimin, mimi Muislamu wa kawaida. Lakini waqala innani minal muslimina, hiyo hiyo ina maana nyingine mbele ya Mwenyezi Mungu kumshukuru, ya Rabb, umenipa neema ya Uislamu, alhamdulillah, nakushukuru. Ina maana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mbele ya wasiokuwa Waislamu, innani minal muslimin, kujifaharisha, mimi Muislamu bwana. Jifaharishe na Uislamu wako uonekane kote kote. Kwa hiyo ndugu zangu na wapenzi watukufu, makusudio ya hii juhudi yetu ya dini, ndugu zangu na wapenzi watukufu, za harakati za dawa na tablighi, lengo lake mambo mawili tu. Si tuchanganye vitu viwili, tuchanganye dawa na tuchanganye ibada, kulingania harakati za dini na ibada. Hivi vitu tukivifanya hivi ndio sababu ya izza ya duniani na akhira. Allah anasema waman ahsanu qawla, nani mwenye mazungumzo mazuri. Wengine qawlan wanatafsiri kama dinan, nani mwenye dini iliyokuwa nzuri, mimman daa ila Allah, kuliko yule mwenye kulingania watu kwa Mwenyezi Mungu, wa amila saliha, alafu akatenda matendo mazuri, kalingania akatenda matendo mazuri. Baada hapo akala innani minal muslimin, akasema mimi katika Waislamu. Tafsiri nyingine inaonyesha yani yule atakayechanganya mambo haya mawili, akachanganya dawa na ibada, huyu ndio Muislamu wa kweli, huyu ndio Uislamu wake unatambuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na huyu ndio anastahili kujigamba kama yeye Muislamu. Kinyume cha kuchanganya dawa na ibada, hastahiki mtu hata kusema kama yeye Muislamu.
La ilaha illallah.
Tumeelewana mashaka wangu? Kwa hiyo tuchanganye dawa na ibada, ndio ilivyokuwa kule. Imeshuka Iqra, Iqra, mtume anaambiwa soma, huku ya ayuhal mudaththir, haya fikisha, vitu hivi vinakwenda pamoja, huku dawa inaendelea, tablighi inaendelea, dawa inaendelea, taalimu inaendelea. Maana mtume anafundishwa, anafikisha, anafundisha, ndivyo ilikuwa utaratibu. Si kwamba mtume alikaa pangoni kule miaka 7 anasoma tu, alafu baadaye ndo nitafikisha.
La ilaha illallah.
Hakuwepo, haikuwepo hiyo kusoma tu bila kufikisha, huo ni Uyahudi. Kufikisha tu bila kusoma, huo ni unaswara.
Nataka tuchanganye. Umeelewana mashehe wangu? Mwenyezi Mungu atuafikishe sote inshallah. Na Mwenyezi Mungu akujazeni kwa kila la kheri kwa manake utulivu. Haya mambo makubwa tusiyachukulie chukulie vivi. Wewe mtu akisema kwa jamani, hapa kuna mazungumzo yanayomhusu Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi jiangalie sana. Usiwe tu mambo ya kuna sababu yote ya muhimu kwa kurupuka kurupuka tu, balaa lake kubwa. Kama huna sababu ya muhimu iliyokubana itakeleta hasara kwako na kwa wengine, subiri. Usiangalie nani anasema, angalia kinachosemwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kaa anazungumza, wakaja watu watatu. Mmoja wajada furja, akakuta kuna nafasi mbele, kajisogeza mbele. Watatu kakaa nyuma kule, bila pamoja na nafasi zipo, lakini yeye mwenyewe kajiamua kaa nyuma kule, kaegemea. Wa pili, watatu kaangalia kaangalia hivyo, kajiondokea zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hal unabbiukum ala haulai thalatha, je, nikufahamisheni juu ya hawa watu watatu? Huyu aliona nafasi mbele huyu awa ila rabbihi fa awa ilaihi, huyu kajipendekeza kamsogelea Mola wake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye kamsogelea mja wake.
Allahu akbar.
Ama yule aliokaa nyuma, fastaha rabbahu, kamuonea haya Mola wake, basi na Mwenyezi Mungu naye kamuonea haya vile vile. Na ama yule aliyeondoka, aradha an rabbihi, yule kampuuzia Mola wake, fa aradha anhu, na Mungu naye hana haja naye vile vile. Sasa sisi sio mambo madogo. Kama umebanika kweli, kuna haki za watu, kuna nini, kuna amana, kuna dhamana, unasubiriwa, sawa. Lakini kaja sikiliza, humu hamna hasara, shekhi wangu. Mtu mwenye kuswali kama hivyo akakaa anasikiliza mazungumzo ya dini au harakati vitu kama hivyo, malaika wa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, anakuombea dua. Kwa hiyo inshallah tuwe na taratibu hizi shekhi wangu za kutega masikio yetu na ubongo wetu katika mazungumzo ya dini, na mwisho kuwekania japo kidogo kwamba insha Allah haya yaliyozungumzwa mimi nitayafanyia kazi. Maana usipoyafanyia kazi kwa sikiliza sikiliza tu, ameingia sikio hili ametoka sikio lile, inakuwa hoja siku ya kiyama juu yako, itakuwa balaa kwako. Mungu atakuuliza hukulisikia hili, ulilifanyia kazi vipi? Yale masikio nini alikupa? Jana lakum samaa, Mwenyezi Mungu nini alikupa sikio? Wewe ulikuwa na sikio la mbuzi unapigwa gita tu hata uelewi nini kinaendelea. Sasa inakuwa mtihani, ndugu zangu na wapenzi watukufu. Kwa maana hiyo tuweke nia kusikiliza alafu kutekeleza kadiri ya uwezo wetu. Tutafanya hivyo inshallah.
Inshallah.
Na alhamdulillah, msikiti wetu msikiti wa harakati, mashaallah. Mwenyezi Mungu aujaze kila la kheri.
Amina.
Sisi tunataka msikiti huu msikiti mzima, alafu muone nyinyi, asibaki mtu hata mmoja isipokuwa imamu na waumini wote wamekwenda fi sabilillah miezi minne.
La ilaha illa
Ikipatikana msikiti kama huo, shekhi wangu, itakuwa Madina tusughra, Madina ndogo.
Allahu Akbar.
Utaona zile neema zile, sio maskhara. Neema zile mtaziona hapa. Kinyume na hivyo, ndugu zangu, msikiti usiokuwa na harakati za dawa hizi unakuwa kama genge. Si mna magenge 20 hapa, basi na ile inakuwa genge moja zuri tu la fitina, husuda, chuki, au hivyo sheikh, inakuwa mabala. Lakini dawa ikiwepo, yatapatikana mapenzi ya kweli, watu wataona huruma, watasaidiana, nusra na msaada wa Mwenyezi Mungu utakuwa pamoja. Kwa hiyo sote tuweke nia kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu miezi minne kabla kufa. Sawa sheikh? Nasemaje? Kabla kufa tutaenda miezi minne au tutaweka nia hiyo inshallah? Kabla ya nini?
Kabla ya kufa.
Sasa lini tunakufa?
Allahu akbar.
Hayo ina maana tufanye haraka iwezekanavyo. Wewe sheikh wangu Inshallah jazakumullahu khair, Mwenyezi Mungu akujazeni kila la khair. Lakini kabla hiyo mambo ya miezi minne na siku 40 na ngapi ngapi huko, hiyo kidogo inataka maandalizi. Hapa wiki hii kuna kundi ya siku 3 natoka. Habari zake kubwa sheikh. Vijana hawa hapa hapa karibu karibu nawauliza sasa hivi hapa, wewe bwana, wewe ndo mara ya kwanza unatoka siku 3. Hebu niambie faida gani unapata? Nasema sheikh, faida nilizopata na sio nataka kueleza. Pata faida nyingi sana, faida nyingi. Kwa hiyo faida ipo, haieleweki kwa maneno. Mimi nikikaa hapa na embe yangu, bwana, hii embe hii imetoka Mafia, inaitwa Boribo. Tamu kweli kweli. Nitaanza kuipigia debe hapa masaa matatu, huwezi kuelewa utamu wake. Au utaelewa shekhe? Lakini dawa yake ni nini?
Ila
Kipande kidogo tikikupa, sasa mashaallah utamu wake unafika mpaka kwenye kichogo. Kwa sheikh. Namna hiyo. Kwa hiyo ukitoka utajua habari zote. Kwa hiyo inshallah sote kwanza tuweke nia inshallah, haraka iwezekanavyo tutakwenda siku 3. Tunaweka nia hiyo shekhe?
Inshallah.
Siku 3 kitu gani? Si lolote, si chochote. Sasa nia tumeweka, lakini wale wanaosema sasa sisi tuko kesh, tunaandaa andaa hapa inshallah haraka iwezekanavyo ndani ya wiki moja tunaenda siku 3. Hebu tusimame kwanza inshallah. Wanaonekana wale wale nyuma kule, mbona tumekaa tu mashehe wangu. Basi kaeni chini, jazakumullahu khair. Mwenyezi Mungu yote akujazeni kila la kheri inshallah. Lakini tokeni siku 3. Mwenyezi Mungu atakujazeni kila la kheri. Na mtaona ile faida yake. Faida yake mtaona. Habari zake nzito ndugu zangu. Lakini utoke kwa nia ya kujifundisha Nia ya kupata faida, nia ya Mwenyezi Mungu akufahamishe, faida kubwa utapata. Mwenyezi Mungu atujazie kila la kheri inshallah. Unaweza shikika. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Bismillah Allah ya ahad ya hayy ya mawjud ya jawad ya basitu ya karim ya wahhab ya dhal ya ghani ya mughni ya fattah ya razzaq ya alim ya hakim ya hayy ya qayyum ya rahman ya rahim ya badi'a as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hannan ya mannan نفخنا منك بنفخة خير تغنينا بها من سواك. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا نصر من الله وفتح قريب. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. واحفظنا يا مولانا بما حفظت به الذكر وانصرنا يا ربنا بما نصرت به الرسل إنك على كل شيء قدير. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Kama alivyosema imamu hapa, haki ya mgeni kujitambulisha. Mimi naitwa Maulana Abubakar, tuko markazi kuu kule Kiwalani. Markazi kuu Kiwalani, na harakati mbalimbali zinaendelea hizi. Basi inshallah tunatokea kule, tumekuja kuwasalimia na nyinyi nataka mje mtusalimie vile vile kule inshallah. Alhamisi tuwe pamoja kule. Tufanya hivyo inshallah. Jazakumullah khair.